Kituo cha mabasi ya Githurai 44 hapa jijini, tofauti na taswira ya hapo jana usiku, mabasi ya Nazigi Sacco yakionekana kuendeleza operesheni zake kwenye kituo hiki. Hii leo magari haya hayakuwepo siku moja tu baada ya marufuku iliyotolewa hapo jana na halmashauri ya usafiri na usalama barabarani. Kwa kawaida magari haya huja kuegeshwa nyakati za usiku baada ya kumaliza kazi, lakini hii leo katika pitepite zetu tunakutana na magari haya ambayo yameegeshwa hapa baada ya amri ya jana iliyotolewa na halmashauri ya usafiri na usalama barabarani. Katika kituo cha Githurai, gari moja baada ya jingine yakirudi kuegeshwa na madereva wao, madereva na makanga wakilalamikia kukosa mkate wa siku. Kwa kawaida dereva hulipwa shilingi 1500 na makanga hulipwa shilingi 1000 kila siku.
Si tumelala usiku tukijua kesho tunaamka kazi, then kuamkia asubuhi unampata mtu kama mimi nilifunga job late, sikuwa na news za jana. So nimeamka asubuhi nimekimbishana maskari huku naambiwa gari za Nazigi hazistahili kuwa zinafanya kazi kwa barabara. But mimi nimeona si process mzuri ambayo ametumia, cause wangetupea hata kama ni time, kaa ni sacco ingine, kama mtu anataka kugeuza gari yake kutoka kwa hii sacco iende kwa sacco ingine, apewe time.
Ni hatua inayowaathiri sihaba, wakilalamikia madeni waliokopa kuchukua mikopo kununua magari haya, na sasa wanapata hasara ya shilingi 15,000 ambayo hukusanywa na kila gari kwa siku.
Sasa hii gari yangu saa hii iko parking, ikichotwa na bank, sababu ni ya bank na maloni mengine, serikali itaweza kunilipia hiyo pesa?
Wanatumia kitu wameona kwa internet. Hakuna exhibit ingine wako naye, hata wako sure whether hiyo gari ni ya Nazigi, kwa sababu what is seen in the internet ni ndani ya gari. We expect to go to court on Monday to get a court injunction on this matter.
Tunaelekea hadi kituo cha mabasi cha Kahawa West na taswira ni ile ile. Katika pitapita zetu tunaona magari mengi ya Nazigi yakiwa yameegeshwa kando kando ya barabara. Haya yote katika kutii amri ya hapo jana. Wafanyikazi takriban 3,000 wa magari 243 wanaendelea kuathirika. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.